الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الوفا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليهم الصلاة والسلام: إذ المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير لباس المرء تقوى الله عز وجل. فيا عباد الله، فأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: كيف نفتح هذا السنة الماضي هذا سنة. Baada ya kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hii ndio jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja hapa duniani kuambiwa atukumbushe kuhusiana na ucha Mungu, kwani wacha Mungu wote ndio ambao wamefanikiwa. Fa innal fawza lilmuttaqin, kwani wacha Mungu ndio ambao wamefanikiwa. Na nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika jambo hili, tumtakie za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ni kiongozi, lakini yeye ni njia ya kufikia katika lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameleta hapa duniani. Ikhwata iman, maudhui ya khutba yangu leo anwani yake inasema vipi tunaukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Wengi katika sisi tumeghafilika na dunia, tumejipambia mazuri mazuri ya dunia, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anapotusifu sifa yetu sisi wanadamu alipotuambia, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi wanadamu mumekithirisha kupenda maisha hapa duniani. Hakusema bal tuhibuna, bali amesema bal tu'thiruna. Kwa vile tunapokuwa tunapupa dunia, to Mwenyezi Mungu akasema bali nyinyi mmefanya pupa ya kupenda maisha ya dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, lakini mmesahau ya kwamba akhira ni bora na yenye kubakia. Wengi tumekuwa hatutambui tarehe zetu sisi za Kiislamu, tunatambua tarehe za wasiokuwa Waislamu. Na leo ni mwezi 29 Dhulhijja. Ama katika siku ya leo tunaangalia mwezi, endapo utaonekana basi itakuwa mwaka 1443 umemalizika na unaingia mwaka 1444. Katika mwaka huo unaoingia, ni kitu gani ambacho umejiandaa nacho kufanya katika khairati? Lakini kabla ya kuingia katika mwaka mpya, kila mmoja ajiulize katika nafsi yake, ni kitu gani amekifanya katika mwaka huu ulioishi? Ni mema mangapi umeyafanya? Bali ni sadaka ngapi umezitoa? Ni majirani wangapi umewatembelea? Bali ndugu zako wangapi uliogombana nao? Ndugu zako wangapi ambao hujagombana nao umewatembelea? Umewapatanisha waliogombana wangapi? Na kinyume chake, wangapi umewakosea? Wangapi umewadhulumu? Wangapi umewafitinisha? Wangapi umewagombanisha? Je, umekusanya kiasi kadhaa? Ni shilingi ngapi au ni kiasi gani umetoa katika sadaka? Ikiwa umecheza katika mwaka uliopita, basi angalia katika mwaka huu unaokuja, ni kipi ambacho umejiandaa. Na lengo kubwa la kujiandaa katika mwaka unaokuja ni kujiandaa na maisha ya barzakh. Hii ni safari ambayo yenye kukata ladha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba akthiru min hadhihi ladhat, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kithirishani, fanyeni kwa wingi kabisa kumkumbuka kile kitu kinachokata ladha, yani umauti. Hii Ndio lengo la kujiandaa nalo. Ikhwata al-iman, mwaka unaokuja ndio mwaka ambao unakuja kumaliza idadi ya miaka tuliyokuwa nayo hapa duniani. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka mwaka huu wewe ndio wa mwisho, basi inawezekana leo ikawa ni kwako ni siku yako ya mwisho, kesho tukutana nayo. Vipi umejipanga na kufanya amali zilizokuwa nzuri? Huenda mwaka unaofuata ikawa ni mwaka wako wewe wa kuishi hapa duniani. Vipi utamalizika mwaka unaokuja bado hujajipanga? Ya man lidunyahu ishtaghala, ewe ambaye dunia imekushughulisha na kutafuta mali na kutafuta starehe. Wagharruhu tulul amal, ukaacha mambo mengi ya kheri, muda wengi ukakurefushia kufanya amali zilizokuwa njema, ukasema nasubiri niwe mzee, nasubiri nitajirike, nasubiri nipate kitu kadhaa ndio nianze kufanya ibada. Almautu yati baghtatan, kumbuka mauti yanakuja kwa ghafla. Walqabru sanduku alamal, lakini hesabu yako ya mwanzo itakuwa ni kaburi na sanduku ya amali zako. Ikhwata al-iman, jambo kubwa ni mtu kukaa na nafsi yake ni kuiuliza, nafsi yangu iniongoza katika jambo gani? Baada ya kutambua nafsi yako inakuongoza wapi, kwa sababu Allah jalla fi ula wasema inna nafsa la ammaratan bisu, nafsi mara nyingi inamuongoza mtu kufanya yale mambo maovu na machafu. Lakini Allah akasema tena, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu katika yale anayoyafanya na nafsi yake yeye mwenyewe anayajua. Iulize nafsi yako, umewakosea wangapi? Umewadhulumu wangapi? Bali katika dhambi iliyokuwa kubwa kabisa ni dhambi ya dhulma, ni dhambi ya fitna, ni dhambi ya kuacha swala, bali ni dhambi ya kuwatukana wenzako. Wangapi umeshawatokana? Mtume anasema kumtukana Muislamu mwenzako huo ni ufasik, lakini kumpiga na kumuua huo ni ukafiri. Wangapi ushawatukana? Wangapi ushawadhalilisha kwa mdomo wako? Ikiwa haya umeyafanya katika mwaka huu, jipange na kufanya khairat katika mwaka unaofuata. Huenda mwaka huo ndio ukawa mwaka wako wa mwisho kabisa. Ikhwata al-iman, turudi katika historia ya Kiislamu. Mwaka huu ama mwezi wa Muharram kuwekwa kwa ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu ama kwa kuingia mwaka mwingine. Hii ni tarehe iliyopatikana pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, ambayo inatambulika kama ni hijra ya pili. Na kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwajibika kutoka Maka kwenda katika mji wa Madina, mji ambao aliokuwa akiupenda? Na Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha hayo ya kwamba yeye anaupenda mji wa Madina, mji wa Maka, pale aliposema katika sura Balad, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, na uapia mji huu wa Maka ulio mtukufu kabisa, wa anta hillun, na wewe Muhammad ni wa halali, bihadha albalad, wa kuishi mji huu, lakini vile vile wewe ni halali kumzaliwa wa mji huu. Wa walidi wa ma walad, na apia yule aliyezaa na aliyezaliwa. Hapa anapewa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtume mwenyewe. Lakini mtume mbali na kupenda mji wa Maka, alifukuzwa, alipigwa, alitokanwa, kisa tu anatangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye amekuja kwa ulimwengu mzima, mpaka mimi na wewe ambao hatukumshuhudia. Alipigwa, aliteseka kwa ajili yetu. Angalia hao ambao wanateseka, wanateswa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii Uislamu alhamdulillah umeshakamilika.
Ni sisi kuchukua vitabuni tukuusoma na kuufanyia kazi. Wenzetu walipigana, waliacha familia zao, waliacha mali zao, walioacha wake zao wazuri, waliacha mashamba yao, waliacha wanyama yao kama ni vipando kwa sasa, waliacha watoto wao wadogo wachanga, waliacha kila kitu, wakapambana kwa ajili yetu sisi. Angalia leo sisi Waislamu wa zama hizi tunagombana sisi kwa sisi, vitu ambavyo vishaelezewa ndani ya vitabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, ikiwa mtaona mtafaruku imeingia, basi wewe shikamana na sunna yake na mwenendo wake na kitabu cha Allah. Leo misikiti kwa misikiti tumekuwa tunagombana, eti sisi ndio kioo kwa wasiokuwa Waislamu. Vipi watatusoma sisi? Tubadilikeni Waislamu. Ikiwa Mtume amehama miji yake, amewahama wake zake, amewahama watoto wake, bali mali zake aliyopigania Uislamu, hivi hivi ndivyo ambavyo mimi na wewe sasa hivi tuyahame matamanio yetu ya nafsi, tuingie katika uchamungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum. Mtume anatuvua imani, anasema la yu'minu ahadukum, hatuamini mmoja wenu hatta akuna hawa, mpaka yawe matamanio yake tabaa lima jitu bihi, yanafuata yale yote ambayo niliyokuja nayo mimi. Ni wajibu wetu kuhama katika maasi na tuingie katika mambo yaliyokuwa mema. Ikhwata al-iman, katika mwezi wa Muharram tuelewe ni mwezi uliokuwa mtukufu kabisa, na ni katika miezi minne mtukufu ambao ni mwezi wa mwisho tunakwenda kumalizia. Mwenyezi Mungu ametuhusia tusije tukafanya maasi katika mwezi hii mitukufu, lakini katika mwezi Muharram Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema afdal siyam ba'da Ramadhan shahrullahi al-muharram, katika saumu iliyo bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi huu wa Muharram. Tujitahidi kufunga sunna, lakini tujitahidi kufanya mambo yaliyo mema, kutoa sadaka, kujipelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila yaliyo mazuri jitahidi kuyafanya. Namalizia na khutba yangu kwa hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema alqais, mtu mwenye akili. Ukitaka kumjua mtu mwenye akili, sio yule profesa au mwenye elimu ya mpaka kufikia level ya master, PhD na kadhalika na kadhalika. Mandana nafsahu, ni yule ambaye anakaa kitako kuihesabu nafsi yake na kuiuliza nafsi yake, thumma amala, kisha akatenda matendo yaliyo mazuri, yamfa'u baada al-mauti, yatakayomfaa yeye baada ya kifo chake. Huyo ndio anasema ndio mtu mwenye akili. Lakini mtu mpumbavu asiye na akili ni yule ambaye anayesubiri mwisho wa umri wake kufanya mambo yaliyo kwa mazuri, kana kwamba ana miadi na Israeli. Ikhwata al-iman, tujipange mimi na wewe, unapoona tunakwenda Kongo, tukumbushane sote tupo katika njia moja na sote tushikamaneni, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tumwombe Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون إذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر صبرا جميلا. بارك الله لي ولكم القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. التائبين ادعوا الله وأنتم بالموقنين بالإجابة.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا بها جنة عالية، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإيمان، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن صحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذو الزكي، وعلي الوفي الرضي، وسط الباقين. اللهم أصلح لك المسلمين ووفقهم للعدل وجنبهم الجور الظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والدرب الحبقة والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وبطن من بلدنا هذا خاصة، من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام، وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.